Wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji kwa kuchaguliwa kwenu kwa kura nyingi ili kuweza kushika nyadhifa mlizonazo. Hongereni sana. Ndugu mgeni rasmi, kama utakumbuka tarehe 27 mwezi wa Novemba tulikuwa na uchaguzi ambao uchaguzi huo katika halmashauri yetu ulijumlisha jumla ya vyama vitano na waliweka wagombea katika nafasi mbalimbali. Nafasi zilizokuwa zikigombewa ilikuwa ni pamoja na mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwa kundi la wanawake pamoja na kundi mchanganyiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, uchaguzi huo ulifanyika katika maeneo mengi na wapiga kura waliweza kujitokeza kwa asilimia 97, ambapo katika matokeo hayo ya uchaguzi vyama viwili ndivyo vilivyoweza kupata nafasi ya kuongoza katika halmashauri ya wilaya ya Singida, ambapo katika vijiji vyote 84 walipatikana wenyeviti wa vijiji kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini katika vitongoji 435 vitongoji viwili walipatikana viongozi wenyeviti wa vitongoji kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na vitongoji 433 walipatikana wenyeviti wa vitongoji kutoka Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tulipokea maelekezo na kama ilivyo utaratibu kwamba tunatakiwa kufanya mafunzo kwa viongozi hawa, ambapo mafunzo hayo yanahusisha wenyeviti wa vijiji pamoja na wenyeviti wa vitongoji wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kufanya mafunzo haya kwa makundi mawili. Kundi la kwanza litafanya mafunzo haya siku ya leo na kundi la pili litafanyiwa mafunzo siku ya kesho. Na wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji imeonekana ni vema wapate mafunzo haya kwa sababu wao ndio watakaokuwa viongozi katika vijiji na vitongoji vyao, lakini katika maeneo hayo watashirikiana na wenye na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji pamoja na viongozi wengine. Ndugu mgeni rasmi, ilionekana ni vema kufanya mafunzo haya kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kipindi cha nyuma, kwa sababu walikuwa hawapatiwi mafunzo kwa ukamilifu wake. Na kama utarejea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha nyuma mafunzo haya yalikuwa yanafanyika kwa muda mchache sana, siku ya kuapishwa wanasomewa majukumu yao na wanaendelea na kazi, ambalo jambo hilo lilisababisha kuwa na migogoro katika maeneo yao ya kufanyia kazi, ikiwemo migogoro kati ya wenyeviti wa vijiji pamoja na watendaji wa vijiji, kwa kuwa walikuwa hawawezi kuona mpaka wao wa utekelezaji wa kimajukumu. Yapi ni majukumu ya mtendaji, yapi ni majukumu ya mwenyekiti, vivyo hivyo katika vitongoji. Kwa hiyo hicho ndio chanzo hasa cha kuwa na mafunzo haya, ni kuwawezesha viongozi hawa kujua kwa kina majukumu yao ya kazi, mipaka yao ya kazi na namna wanavyoweza kuhusiana na mamlaka zingine katika maeneo wanayoyaongoza. Na niwaombe pia katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni swala la uwazi. Ukiweka swala la uwazi mbele kama kiongozi, huwezi kukutana na changamoto yoyote, kwa sababu kile kinachofanyika kila mmoja anaelewa. Kile ambacho mnaenda kufanya kila mtu anajua. Mmepokea fedha kila mtu anajua. Zimetumikaje kila mtu anajua. Hilo ndilo pekee ambalo litapunguza migogoro kwenu mkiwa kama viongozi. Ukifanya kwa kificho, migogoro itakuwa mingi, itakukosesha amani. Ukija kugombea tena hautapata kwa sababu ya kuficha. Kwa hiyo hakikisheni mnatekeleza majukumu yenu kwa uwazi, na hasa katika swala la fedha, mapato na matumizi, wekeni wazi ili maisha yaweze kwenda vizuri.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Jina langu Naima Chondo, ni katibu tawala wa wilaya Singida. Nichukue fursa hii kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya kuwapongeza sana sana sana. Kati ya wengi waliokuwa wakigombea kuanzia kwenye vyama, Mpaka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tumewapata nyinyi viongozi wetu ambao mmechujwa mkachujika. Nina imani tutaungana sote kuwasaidia wananchi wetu na kuitumikia jamhuri. Hongereni sana sana sana. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya, mgeni rasmi ameongea mengi, lakini ningeomba niongee japo matatu ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameagiza nije niseme na nyie. La kwanza, kama alivyoongea mgeni rasmi, kwa sasa hivi ni wakati wa kilimo. Niwaombe viongozi wetu mkasimame nyumba kwa nyumba kuandikisha wakulima katika daftari. Tuhakikishe mbegu zimewafikia wakulima na pia tuwahimize na kuhamasisha watumie mbolea. Hili ni jambo ambalo lina deadline, na sisi viongozi tukawe baraka, kwani kwa kila mkulima atakavyokuwa akilima akapata chakula na familia yake, akapata fedha kuwasomesha watoto, akapata fedha kutoa sadaka kanisani na misikitini, zote zitakuwa baraka za kwetu, si ndivyo? Kwa hiyo tukasimame kuanzia tutakapomaliza mafunzo na hata tukiwa tunatoka jioni, twende tukahimize kilimo. Wilaya yetu inategemea kilimo. Kwa hiyo tukawe baraka kwa wananchi wetu huko tunakoenda. La pili, kipindi hiki mmefika na mnachoapishwa na mnachoanza kazi ni kipindi ambacho tunaanza kuandikisha watoto wa awali na wa darasa la kwanza. Kwa hiyo tuende nyumba kwa nyumba, nyie ndio mnao watu, tukahamasishe watoto wa awali waende shule na darasa la kwanza waende shule, na hata matokeo yatakapotoka wote watakaokuwa wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, sisi viongozi tukasimamie wajiandikishe, waandikishwe shule na waanze kusoma. Cha tatu, tukasimamie migogoro ya ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi tangu nimeteuliwa na kuja Singida, hakuna migogoro inayoongoza katika ofisi zetu kama migogoro ya ardhi. Tukaimalize kule na wananchi na tukasimamie ukweli na mwenye haki yake apewe. Hakuna ugomvi wa kugombea ardhi ambayo sisi sote binadamu mwisho wa siku tunaenda kufukiwa katika hiyo ardhi. Kwa hiyo tukasimame tuwaambie wananchi wetu, hakuna haja ya kugombea ardhi kama nyie mpo. Twende tukalisimamie hili, hizi migogoro mingine iwe inaishia tu huko. Tukasimamie na kuibua vyanzo vya mapato.
Waomba, najua viongozi walipokuwa wanafungua wamesema mambo machache. Mimi niwahimize. La kwanza ni muda. Mimi sipendaki kabisa kuchelewa. Kwa hiyo niwaombe, mnapoendesha vikao vyenu kule vya serikali ya kijiji, ukiwaambia watu saa 4 nenda saa 4. Wewe fika kabla ya saa 4 na maliza kikao kwa wakati. Kwa sasa, kwa muda tulionao, tungekuwa tumemaliza mada 3 au 4. La pili, tumechaguliwa, tumeingia serikalini, tunahitaji kutumia akaunti za vijiji vyote, na najua kila kijiji kina akaunti yake kwa sasa. Kwa hiyo naliomba hili, hauruhusiwi kutumia fedha zozote za serikali bila kupitisha kwenye akaunti. Nawaomba hili mkalisimamie sana. Najua viongozi hao wakati wanafanya kampeni za kushinda walikuwa na maahadi walioyaweka. Kila mtu aliahidi, na kwa kuwa aliahidi, kuna vingine havitekelezeki, hata ulete greda hakiwezi kutekelezeka. Lakini siku ile ulipatia kura, uliwaambia watu, mimi nikishinda jiwe hili naweza kulihamisha hapa nikalipeleka huku. Sasa umeshinda, naomba ukasimamie uweledi na utendaji wa kazi, kwa sababu kuna ahadi zingine zilizowekwa na wakufunzi, muwakumbushe hili, wametia ahadi nyingi, zingine hawatakao wazitekeleze. Mmoja nilimsikiliza kwenye mkutano wangu mmoja wa uchaguzi huu wa kwao wa juzi, anasema Hapa lami imechelewa, mkinichagua mimi kesho imo. Sasa nikajiuliza mahali ambapo anataka lami ipite, mimi nikasema sasa kama mimi mwenyewe nimekaa, nimesubiri, nimepiga mawe, sijaweza, huyu ataleta lami kweli kesho? Haiwezekani. Kuna vingine mliahidi vinatekelezeka, kuna vingine mliahidi havitakaa vifanye nini? Nendeni mkafanye kazi kwa weledi ili mambo yaende sawa. Lakini lingine ambalo nimeliona muhimu kuwakumbusha wajumbe wale wote wa serikali hawajaitwa hapa, nyinyi ndio mlioitwa. Mmeitwa vitongoji pamoja na wenyeviti. Mgogoro mzima wa ardhi aliyousema huyu bwana unatokea kwenye zile kamati mtakazoziunda. Utawatuma watu wataenda kufanya kazi, wataiba ardhi kule, watauza. Hamna sheria inayokuruhusu mwenyekiti wa kijiji na serikali yako kuuza eneo la ardhi hata robo eka, hamna. Kwa hiyo niwaombe haya muwakumbushe, na migogoro mingi ya ardhi inayopatikana huku kijijini ni kwa sababu ya hiyo. Wanachaguana kule, wanaenda wanapita kule, wanafanya kile wanacho nani, jamaa wanasema sisi tumeamua kama serikali tunauza eneo la eka moja ili tufanyie jambo. Pelekeni kwenye mkutano wa wananchi, waambieni tunauza kwa sababu gani, ili wananchi waamue. Isiwe kesi yako wewe mwenyekiti wala ya kitongoji wala ya mtu gani. Wengine mliahidi mpaka huu wa kijiji hiki na kijiji hiki, mimi mkinichagua hapa ndaweza. Sio kazi yako. Tuna wataalamu wamo wa ardhi wa wilaya watafanya hiyo kazi. Sasa nyie, wewe unajua ramani ya kijiji chako inaishia wapi? Inawezekana unajua, lakini subiri wataalamu wakusaidie. Kwa hiyo niwaombe sana wenye viti wangu pamoja na vitongoji, mkafanye kazi vizuri. Inawezekana siku ile mnafanya uchaguzi mlikuwa mnapita pita maeneo, na mimi naelewa. Ulipita kule kwenye vijiwe vijiwe ukarekebisha mambo, ukafanya kila kitu, ukafanya mambo yakakaa sawa. Sasa umechaguliwa. Sasa niwaombe hiyo tabia sasa haimo. Nendeni mkasimame kuepuka rushwa na kila kitu chochote ambacho sio. Nasema hili neno kwa sababu mheshimiwa, maeneo mengi watu wanapenda hela za juu, rushwa. Kwa hiyo niliombe hilo mliepuke sana. Mliepuke sana. Kitongoji ndio mwenye eneo lake, mwenyekiti wa kijiji ndio mwenye eneo. Ndio maana mmeitwa na serikali inawapa leo nauli na msosi, mnaondoka hapa mkiwa Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Ulikuwa na sita kuja, sasa unakula 30 yako, unakula na msosi, alafu unaenda nyumbani. Ukitoka hapa na hiyo 30, ukitoka hapa unakuwa umeshiba. Ukipita pale sokoni, chukua samaki, peleka kwa mke, usipeleke nyumba ya pili. Na wewe mama, akina mama wangapi mmeshinda? Hongereni sana. Hebu simameni niwaone. Hebu simameni bwana.
Na vile vile muwe mnajiamini katika kufanya majukumu yenu. Unajua bila kupewa mafunzo mtu unakosa kujiamini, lakini ukipewa mafunzo unakuwa unajiamini kwa sababu unajua hiki kitu mimi nilishafundishwa. Kwa hiyo taratibu, sheria ni hizi, kanuni ni hizi, taratibu za kufanya kazi ni hizi, na majukumu yangu mimi ni yepi. Na kama mafunzo haya kimkoa, mkoa wetu una halmashauri 7, lakini halmashauri ya wilaya ya Singida sidhani kama kama taarifa zangu zitakuwa zijakaa vizuri sana, lakini nadhani halmashauri ya wilaya ya Singida ndio halmashauri ya kwanza. Ndio halmashauri ya kwanza kufanya haya mafunzo. Kwa hiyo nyinyi viongozi wapya mjione kama ni watu wenye nani, watu wenye bahati. Viongozi nyinyi wapya, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Singida, mjione kwamba ni wenye bahati, kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa watu wa kwanza kupata haya mafunzo kabla ya viongozi wenzenu kutoka kwenye halmashauri zingine. Kwa hiyo natoa pongezi kwa mwenyekiti, mkurugenzi, afu hata na nyinyi wenyewe nawapa pongezi hizo kwa kuwa wa kwanza kupata mafunzo haya. Jambo lingine, nawapa pongezi kwa kuchaguliwa.
Kama alivyoeleza mkurugenzi, tunawapa pongezi ya kuchaguliwa kwa sababu kuchaguliwa sio jambo dogo. Kwa sababu mtu mwingine kwenye familia yake tu anakuwa kubaliki. Lakini sasa wewe jamii imekukubali. Imekuona bwana, sisi bwana huyu ndio tunaona anatufaa kuwa mwenyekiti wetu wa kijiji. Huyu bwana tunaona mama huyu tunaona anatufaa kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo nawapa hongera sana kwa kuaminiwa na kwa kura kutosha. Sawa? Kuna watu wengi sana walikuwa wanazitamani hizo nafasi, lakini kwa bahati mbaya unakuta wengine kura hazikuweza kutosha. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi kura zimetosha, niwape pongezi. Na swala lingine la nne, nilikuwa natoa pongezi kwa chuo. Natoa pongezi kwa hiki chuo cha serikali za mitaa Hombolo kwa kukubali. Chuo kimekubali kuja kwa ajili ya kutoa mafunzo. Chuo kimeaminiwa. Nadhani haya maelekezo yalianzia kwa naibu waziri mkuu. Walikuwa wanataka mafunzo haya yafanywe na chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Na hiyo yote ni kutokana na kuamini kwamba hiki chuo kina uzoefu mkubwa kwenye utoaji wa haya mafunzo, kwa sababu chenyewe ndio kinahusika na masuala ya serikali za mitaa. Ukiondoa hata hivyo, mimi mwenyewe binafsi kitendo cha chuo chetu hiki cha serikali za mitaa kupewa nafasi hii kutoa mafunzo nimefarijika, kwa sababu naamini hawa watu ni wataalamu. Haya mambo wamekuwa wanafanya siku nyingi, wamekuwa wanatoa mafunzo siku nyingi na wamefanya tafiti nyingi kuhusiana na masuala ya serikali za mitaa. Na nikijieleza vizuri, mimi mwenyewe nilikuwa mmojawapo. Mimi mwenyewe nishakuwa afisa. Kwa wao mabwana nimewataja kwa majina kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana siku nyingi. Kwa hiyo ninaamini kwamba mna walimu wazuri, kwa hiyo watawafundisha vizuri, hivyo vitu wamevisomea na wamekuwa wanavifanyia kazi na wanavifanyia tafiti. Kwa hiyo lengo la mafunzo ni kuwajengea uwezo na weledi ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na hivyo kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Sasa katika kutekeleza majukumu yenu ni pamoja na kusimamia masuala ya mapato na matumizi ya fedha za kijiji, kwa maana wenyeviti wa vijiji, masuala ya ugawaji wa ardhi na matumizi ya rasilimali zingine za kijiji, na kuna masuala mengine hata kwa kupitia mkutano mkuu wa kijiji, hata kuwajibisha watendaji. Sawa? Sasa majukumu hayo juu yanaweza kufanikiwa endapo vijiji vitakuwa vinakaa vikao vyake vile vya robo. Yaani mkiwa vile vile mnakaa kwenye vile vikao vyenu vya robo, majukumu haya yanaweza yakafanikiwa kama vijiji mtakuwa mnakaa vile vikao vya kila baada ya miezi mitatu. Na vile vile halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji inatakiwa inakaa kila mwezi. Kila mwezi. Inatakiwa. Kwa hiyo halmashauri za vijiji ziwe zinakaa kila mwezi, ambao mwenyekiti wake ni ndio mwenyekiti wa nani? Mwenyekiti wake ndio mwenyekiti wa mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo halmashauri ya kijiji ikae kila mwezi, mkutano wa kijiji kila baada ya hiyo miezi mitatu. Sasa kipindi cha nyuma tumekuwa tunaona kuna changamoto kidogo ya ukaaji wa vikao, hasa hivi vikao vya nani? Hasa hivi vikao vya mikutano hii ya mikutano ya vijiji ya robo. Kuna kuchelewa kukaa vikao. Nilikuwa napitia hapa. Kwa hiyo sasa hivi tumepata viongozi wapya, najua mambo yataenda kwa spidi kidogo kulikoni yalivyokuwa. Mambo yalikuwa yanaenda, lakini tunataka mambo yaende kidogo kwa spidi zaidi. Kwa natazama hapa takwimu zangu, nilikuwa natazama hapa nione muelewe. Hizi sheria Muundo na majukumu ya madaraka ya vijiji, mitaa na vitongoji, masuala ya uongozi na utawala bora, uendeshaji wa vikao. Unaona nimelizungumza hapo swala la uendeshaji wa vikao na mikutano katika ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji, uibuaji, upangaji na usimamizi wa miradi shirikishi ya kijamii, usimamizi na udhibiti wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa, usimamizi wa ununuzi, usimamizi wa ardhi na udhibiti na uendelezaji wa miji. Kwa hiyo nilikuwa naona pamoja na mambo mengi sana ambayo nyinyi mnatakiwa muyafahamu, lakini haya yaliyoelezwa hapa naona yamekuwa ni ya msingi sana, ambayo nyinyi mnatakiwa kama wenye viti wa vijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji vilivyopo katika vijiji vyenu mtakiwa muyafahamu. Ila wawezeshaji watawaeleza kwa undani, kama nilivyoeleza, wawezeshaji ni wataalamu, kwa hiyo watawaeleza kwa undani. Kwa hiyo muwe mna noti.